Akawa na wewe na akawa kama Ibrahimu.
God can be with you and be like Abraham.
Alikuwa na wana wa Israeli jangwani na bado walipita mahali pagumu.
He was with the Israelites, but still they passed through the wilderness.
Si kila anayepita mahali pagumu amemkosea Mungu.
Not everyone passing through the wilderness is against God.
Si kila anayepita mahali pagumu Mungu amemwacha.
Not everyone passing through wilderness, God is deserting them.
Kuna wengine Mungu anaruhusu apitie, maana amekusudia wao ni majitu yajayo, anawatengeneza kwa njia ngumu.
Some of them pass through situation because they are the giants. It creates them. They are the future giants, and God is making them. Of the eagle.
Tai ana sifa moja: wakati mvua kali inanyesha na mawimbi makali na upepo wa kutisha, wakati ndege wengine wote wamejificha, wameingia kwenye mapango na viota vyao, ndio wakati tai anatoka na anaanza kuruka juu zaidi, anatumia mbawa zake katikati ya upepo.
Time, the eagle, when there is a frontal rain, and there are storms and winds, when all other birds have hidden themselves, they're in the cave. That the moment, amen.
You can never be a strong Christian is until there is somewhere you pass.
Huwezi kuwa Mkristo mwenye nguvu mpaka upitie pahala fulani.
There is a new life in Christ and there is exchanged life in Christ.
Kuna maisha mapya katika Kristo na kuna maisha yaliyobadilishwa katika Yesu.
What do you want?
Unataka nini?
A new life in Christ or exchanged life?
Maisha mapya katika Kristo au maisha yaliyobadilishwa katika Kristo?
Hii aliteseka nayo sana Mtume Paulo.
This is what Apostle Paul suffered for.
Mwili unamsumbua, maisha yake ya mwilini, dhambi imekaa kwenye maisha yake.
The body is killing him. His life is the body. Sin is his life.
Anasema kutaka kutenda mema nataka, lakini kupata siwezi.
He says, willing doing good, that I will. But doing I cannot.
Siku moja Paulo akafika mahali akasema, nimeelewa kuna kiwango Mungu amenifikisha, si mimi tena ninayeishi, bali ni Kristo ndani yangu.
One day Paul said, I've understood there is a level God not me again who live. It is Christ in me.
That is exchanged life.
Maisha yaliyobadilishwa the level ya coming.
Kuna kiwango unafika, dhambi haiwezi kuwa sehemu ya maisha yako.
Not be part of your life.
You have been exchanged.
Kubadilishwa.
Parabashabradika bahasoba. Listen, sir, kuna new life in Christ, a new life in Christ where you have been now start to be trained.
The people will not miss. Unajua, there's a new life in Christ. You begin to be trained.
Usitembee hivi, usivae hivi. Sikiliza, ndio maana watu wengine mnang'ang'ana na watu.
Don't do like that. Don't do this. There's some people, keep people.
Nikivaa hivi ni vibaya au sio vibaya?
If I wear like this, is bad.
Nikitembea, nisikilize, wewe unacho struggle is a new life in.
If I walk like this, you are struggling maisha mapya.
Kuna kiwango unakuwa ni exchanged life. Katika kiwango ambacho the moment you are about to dress it, it denied itself because Jesus Christ is inside of you.
There is a life, there is a level.